Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Naam, tukiendelea kukumbushana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zimesahaulika au watu wameghafilika nazo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya ambayo tunaikariri kila wakati, wama atakumur rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuamrisheni kifuateni, na kile ambacho Rasul sallallahu alaihi wasallam amekukatazeni wachaneni nacho. Imekuja hadith katika Sunan ya Imam Ibn Majah rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba Mtume sallam amesema, ma amartukum bihi fakhuduhu wama nahaitukum anhu fantahu, kile ambacho nimekuamrisheni mimi kifuateni, na kile ambacho nimekukatazeni mimi wachaneni nacho. Ametuamrisha nini Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam? Ametuamrisha kuifuata Qur'ani na kuifuata sunna zake, kama ilivyokuja katika sunan ya Imam Abu Dauda rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Miqdam, anasema ya kwamba Mtume sallam amesema, ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ah, hakika ya mimi nimepatiwa Qur'ani na mfano wa hiyo. Mfano wa hiyo ni hadith zile zake zilizodhibiti kwa usahihi wake, bimaana sunna zake. Hii ndiyo mfano wa hiyo. So katika aya hii na hadithi hizi mbili tunapata dalili ya kuonesha ya kwamba ni wajib na ni muhimu kuifuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Qur'ani na vile vile hadith za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizodhibiti kwa usahihi wake. So insha Allah taala leo hii tunakwenda kuzungumzia moja katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizosahaulika au wengi katika sisi tumeghafilika nazo. Imekuja hadith ya Jabir radhiallahu anhu, hadithi ameipokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha qada ahadukum salata fi masjidihi falyaj'al libaytihi nasiban min salatihi fa inna Allaha ja'ilun fi baytihi min salatihi khairan, mutakapomaliza swala ya faradhi, yani bimaana mtu atakapomaliza kuswali swala ya faradhi, basi ziswalini zile swala za rawatib na nawafil ndani ya majumba zenu. Hakika ya kufanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala analeta baraka ndani ya nyumba. So hapa katika hadithi hii inaonyesha ya kwamba Mtume sallam ameamrisha watu waswali zile swala za sunna ndani ya nyumba zao, na katika kuswali zile sala za sunna ndani ya nyumba kuna baraka ambazo zinapatikana ndani yake. So hii ni sunna na ni sunna majura na ni sunna muaqqada, ni sunna ambao watu wameiacha. Wallahi wengi katika sisi, ukiangalia katika zama zetu hizi, wengi tumeghafilika na sunna hii ya kuswali zile swala za rawatib na nawafil ndani ya nyumba zetu. Sote tunakimbilia msikitini, swala zote tumezileta msikitini. Ni wajib mtu kuswali swala ya faradhi msikitini kwa mwanaume, na ni sunna muakkada kuziswali zile swala za rawatib na nawafil ndani ya nyumba. Hii tunaona tunapata mafunzo kutoka kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. So tujitahidini Waislamu, kabla ya mtu kukuja msikitini, salatul fajri, swali zile rakataini kabla salatul fajri katika nyumba yako. Ukikuja msikitini kabla hajakimu muadhini, basi swali salatu tahiyatul masjid, kaa chini, fanya adhkar, omba dua, ngoje kimiwe swala, alafu swali faradhi. Vile vile salatu dhuhur, swali zile raka nne kabla ya kukuja msikitini. Ukifika msikitini swali tahiyatul masjid, omba dua, fanya adhkar, ngoja swala. Mkimaliza swala rudi nyumbani, swali zile raka mbili za baadia ya salatul dhuhur, vile vile asir, vile vile maghrib, vile vile ishai. So hii ndio ilikuwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni muhimu tuweze kukumbushana kwa ajili ya kuweza kuifufua sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na baraka ambazo zinazopatikana kama alivyotaja Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadith. Anaelezea Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili hafidhahullahu ta'ala, mwanachuoni katika wanavyuoni wa zama zetu hii wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Anasema baraka ya kwanza ni kuijalia nyumba isiwe kama kaburi. Kuijalia nyumba isiwe kama kaburi. Utakaposwali zile sala za sunna na za nawafil na rawatib ndani ya nyumba, basi unaijalia nyumba yako isiwe kama makaburini, yani kwa sababu makaburini sio sehemu ambayo Muislamu anapaswa kuswali, isipokuwa kuswali salatul janaiz peke yake. So hii ndo khairi kubwa ya kwanza, inakuwa nyumba yako ina baraka kwa sababu wewe unaswali ndani yake na unaijalia nyumba yako haikui kama sehemu ya makaburini, kwa sababu imekuja hadith ya Abdullah bin Umar radhiallahu anhu. Hadithi hii iko katika Sahihain, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ij'alu fi buyutikum min salatikum wala tattakhiduha qubura, ijalieni nyumba, yani ziswalini zile sala za rawatib na nawafil ndani ya manyumba yenu, na musijalie nyumba zenu kuwa kama makaburini yani. So tunaona katika maneno ya Suleiman Ar-Ruhaili akifanya sharh ya hadithi hii ni kwamba mtu anaposwali katika nyumba yake, basi anaijalia nyumba yake inakuwa sehemu ya khairi, haikui sehemu kama makaburini, kutokamana na dalili ya hadithi ya Abdullah ibn Umar. Na vile vile khairi ya pili, kama anavyoelezea Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili hafidhahullah ta'ala, ni kwamba mtu anapata thawabu anaposwali swala za sunna katika nyumba yake. Na khairi nyingine ni kwamba wale ahlul bait, wale watu wake wa nyumba, hasatan watoto, wataweza kuiga mfano kupitia kwa mzazi wake wa kiume anaposwali zile swala za sunna nyumbani, basi watoto wanakuwa ni wenye kuiga mzazi wake. Watoto tunafahamu ya kwamba wao wanasoma kupitia actions zaidi kuliko words. So hii ni khairi nyingine, utakuwa ni kufanya wale watoto wako wataipenda swala na kujua swala ili hali wakiwa wao ni wadogo, na kuwafundisha pia vile vile wakati unaswali zile swala za sunna unawaambia nyamaza, wanaona wanaswali na wewe. Wakikuja msikitini unapata watoto hawapigi kelele. Tunaona wakati mwingine Ramadhani watoto wanaswali hawapigi kelele, ni kwa sababu wanaiga wazazi wao zile swala za sunna ambazo wanaziswali wapi? Nyumbani. Na vile vile ni kwamba malaika wanaingia katika ile nyumba, wanahudhuria katika ile nyumba kwa sababu iko na khairi nyingi, na moja katika khairi ni hizi kuswali swala zile za sunna wapi? Nyumbani. So ni muhimu tuweze kufufua hii sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikimalizia katika nasaha, ndugu zangu, wallahi tujiandae na maut, tujiandae na maut kwa sababu inakuja ghafla.
Wiki iliyopita baada ya mimi kutoa nasaha katika mimbari hii, nilitoka nikaingia kwa ile class ya pale kwanza ya mlango wa kwanza, nikasoma soma kidogo kujikumbusha kuhusiana na dini ya Allah. Nilipotoka hapo nilikutana na moja katika marafiki zangu ambao tulikuwa tukifanya kazi na wao mahali, na tukazungumza kidogo. Ilikuwa on Tuesday last week. So baada ya kuzungumza tukaachana, alafu mimi nikakwenda. So jana on Sunday nilipokuwa nikitoka Umoja 3 nikakutana na rafiki yangu pia mwingine. Tulikuwa wote sasa watatu mahali tukifanya kazi. Tukaongea baada ya kuzungumza na nini, akaniambia unakumbuka jamaa fulani? Nikamwambia eh, namkumbuka, hata last week nilikuwa na yeye karibu na kwangu huko. Akaniambia alifariki last week on Tuesday. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na leo hii yuko wapi? Yuko mwili yake iko hapa Mama Lucy. So hii inaonyesha dunia hii haina thamani na kifo inakuja ghafla. Wallahi yeye hangejua ya kwamba hiyo ndio ilikuwa siku yake ya mwisho, kwa sababu hiyo time nilikutana na yeye alikuwa amepiga sare za kazi, overall na nini ha? So unaona hatujui ni lini tutaondoka katika dunia hii. Leo hii huenda ikawa hii ndo nasaha yangu ya mwisho ambayo napatiana katika mimbari hii. Itakuja habari labda baada ya dhuhur au baadaye au baada ya siku mbili, imama atasimama, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule kijana anatupatiaga nasaha, leo hii ameondoka, ametangulia mbele ya haki. So tuchunge zile amali zetu, enyi waja wa Allah. Insha Allah taala takomea hapa. Wiki inayokuja takuja kuangalia sunna nyingine ya Mtume Muhammad sallam ambayo imeghafilika. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.
Ni Arqam Online TV, na hii online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.